Honest speaking jamani, ukisikia Premier League, identity ya Premier League ni Arsenal versus Man United. Yaani sio Arsenal vs Liverpool, Liverpool vs Chelsea, Chelsea vs Man City au Man City vs Man United. Identity ya Premier League, utambulisho wa Premier League huwa ni Manchester United versus Arsenal. Yaani hiyo ukae, ukatae, ukubali, lakini hiyo ndio identity ya Premier League. Arsenal vs Man United, yani tokea zamani, tokea kipindi cha Wenger vs Ferguson, kipindi cha kina Roy Keane na Vieira, yani kipindi sisi tunakuwa mpaka sasa hivi. Yani haijalishi Arsenal iko katika hali gani, labda ni mzuri sana kuliko Man United au Man United ni mzuri sana kuliko Arsenal, lakini hii ndio mechi ambayo huwa ina excitement kubwa sana kwenye Premier League. Uliza mtu yoyote, na sio kama tunadogofya timu zingine, lakini ukweli usemwe, ukweli ndio huo. Arsenal versus Man United ndio fixture bora kabisa katika Premier League, katika historia ya Premier League tokea zamani. Na kwa shabiki yoyote wa Arsenal ukimuuliza leo hii yeye anaogopa mechi gani, hata kama yeye ni mzuri kiasi gani, atakwambia anaogopa mechi dhidi ya Man United. Na Arsenal yoyote, shabiki yoyote Arsenal ukimuuliza mechi gani ambayo wewe unafurahia ukishinda, hatosema anafurahia akimfunga Chelsea, kwamba akimfunga Man City au Liverpool. Shabiki wa Arsenal anafurahia akimfunga Manchester United, na the same kwa Man United, hawezi kufurahia kumfunga Man City, lakini akimfunga Arsenal, yani shabiki wa Man U anafurahi sana kuliko mechi zote. Kwa hiyo hii ndio fixture bora kabisa katika Premier League na hilo halina ubishi ndugu zangu. Na kitu kingine unatakiwa ukijue, Manchester United hata kama akiwa mbovu kiasi gani, kama alivyo yani kipindi hiki kwamba Arsenal, tunaona sasa hivi Arsenal yuko vizuri kuliko Manchester United, kampita Man U point 15 kwenye ligi, lakini Man United anaitaka sana mechi ya Arsenal kwa sababu yeye hata kama atashinda asipochukua ubingwa, yani hayupo kwenye resi za ubingwa, lakini akamfunga Arsenal, yeye roho yake kwatu. Kwa hiyo hii ni fixture ambayo inasubiriwa kwa nguvu sana katika Premier League kila msimu. Sasa leo hii saa 1:30 ama bwana anakutana tena Arsenal versus Man United. Sasa hii mechi ya leo iko very interesting kwa sababu moja. Cha kwanza, Man U wanaingia kwenye mechi hii wako very motivated. Cha kwanza wameshinda Manchester Derby katika mechi iliyopita, na kingine wanataka kulipa kisasi cha mechi ya kwanza ya msimu walivyocheza dhidi ya Arsenal Old Trafford. Man United alipiga mpira mzuri sana na kwa washabiki wa Man United wanasema walistahili kushinda, lakini ile game iliisha Arsenal kashinda 1-0. Kwa hiyo leo wanaenda kulipa kisasi. Kwa upande wa Arsenal nao wako motivated kwa kitu kimoja. Kwanza wali drop point 2 kwenye mechi iliyopita ya dhidi ya Forest ambao wangeshinda gap la kukaa juu pale ingekuwa point 9, na kingine jana Man City ameshinda, kwa hiyo amepunguza gap limekuwa point 4. Kwa hiyo Arsenal atataka kushinda mechi hiyo ili gap lirudi point 7. Man United anaingia kwenye mechi hiyo akiwa na hamasa nyingi. Very interesting game. Sasa washabiki wa Man United na washabiki wa Arsenal leo wanakutana Kings Park Sinza mapambano kuangalia mechi hii kuanzia saa 1:30, lakini sisi tutakuwepo pale mapema tu kuanzia saa 11 kufanya coverage. Kwa hiyo kama wewe shabiki wa Man United na shabiki wa Arsenal, tukutane pale mapema tupige story mbili tatu. Arsenal versus Man United ndo identity ya Premier League. Kataa ukubali.